Hi, mambo vipi? I hope uko poa kabisa. Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Rick Media. Na session hewani ni Love Clinic ambayo hukupa nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Tafadhali subscribe ili usipitwe na kila mada tunayoweka hapa, kwani naamini kabisa kuna mambo mengi utajifunza kupitia kipindi chetu cha Love Clinic. Jana tulijifunza tabia za mwanaume mwenye malengo ya kuoa, ila leo nimeona nikuletee mambo matano ambayo unapaswa kuyafanya kabla ya kuseksi. Tukianza na swala la kwanza kabisa, piga mswaki. Hakuna kitu kinachoharibu mudi ya kuseksi kama harufu mbaya mdomoni. Ukiwa na harufu mbaya mdomoni, utajikuta unampa mazingira magumu mwenza wako na kumjengea ukuta wa kufanya maandalizi mazuri, hasa ukija kwenye swala la kufanya romance. Kwa wanaume wanaotumia sigara haswa, hii imekuwa ni kero sana kwa wanawake, na wengi wao hawawezi kusema, huishia kulalamika tu. So unaona kabisa kwamba swala hili limekuwa ni sugu haswa kwa wapenzi wanaotumia mambo kama sigara, lakini pia ni swala ambalo watu wengi ulichukulia kawaida, lakini ni swala moja muhimu sana la kulifanya kabla ya kuseksi. Swala la pili, oga na jisafishe sehemu zako za siri kwa ufasaha. Hii inawahusu zaidi wanawake. Maumbile ya sehemu za siri ya wanawake ni rahisi sana kutengeneza harufu mbaya, na hii hutokana na kutonawa vizuri baada ya kukojoa au kutembea umbali mrefu hasa kwenye mazingira ya joto, na wengine husababishwa na magonjwa mbalimbali kama kutoka na uchafu, ukeni na kadhalika. Hivyo basi unashauriwa kuoga na kujisafisha vizuri dakika chache kabla na baada ya kufanya mapenzi. Namba 3, nunua kinga na iweke kitandani, haswa chini ya mto. Matumizi ya kinga ni mazuri sana, hasa linapokuja swala la kuepuka magonjwa ya zinaa na mimba zisizopangwa. Usijidanganye kuweka kinga mbali na kitanda, kwani wakati wa kuingiliana kimwili wengi hujikuta na haraka na midadi, matokeo yake hujikuta wanasahau kutumia kinga. Lakini kama kinga ikiwa karibu, siku zote utajaribu hata kuweza kuthubutu kuweza kuichukua na kuivaa na kuweza kuitumia. Wengi wetu huwa tunajidanganya, nitavaa, na umeiweka mbali. Na jukumu la kununua kinga sio la mwanaume tu, ni hata mwanamke unapaswa pia kununua kinga, kwa maana kinga ni faida ya kwako wewe, lakini pia ni kwa mwenza wako. So unapaswa kuwa na kinga karibu, haswa unashauriwa kuweka chini ya mto ambao ni sehemu rahisi kuweza kuichukua na kuitumia. Swala la 4, zima simu yako. Simu si kitu kizuri kukiweka karibu au kuweka oni wakati wa kufanya mapenzi. Wataalamu wa mambo ya mahusiano wanashauri kuzima simu kabisa kabla ya kukisi. Ni tendo ambalo ndo mara nyingi huwa ndo tendo la kwanza kufanywa kabla ya kujamiana. Unaweza ukawa una sex alafu ghafla bosi wako akakupigia simu au hata mchepuko wako akakupigia simu. Hapa tunazungumzia wale watu ambao sio waaminifu. Kitendo cha wewe kutoka na kwenda kupokea simu au hata kuizima wakati tayari mmeshaanza kufanya mapenzi, mara nyingi humtoa kwenye mudi mpenzi wako. Hivyo unashauriwa kuweka simu mbali kabisa au kuizima kabisa wakati wa kufanya mapenzi. Swala la 5, vaa nguo yenye kushawishi na kukuweka huru. Hili ni swala muhimu sana kabla ya kuseksi. Let's say mnaishi pamoja, basi unapaswa kuvaa night dress au kanga moja. Angalau hii itamfanya mwanaume awe na ushawishi na wewe na aongeze hamu ya kukutana na wewe kimwili. Lakini pia kwa wanaume, epuka kuvaa boxer ya kubana au jeans pale unapoingia kwenye chumba cha sindano, ili mwenza wako ajue wapi pa kukutafuta msuli ya kuweza kupachika drip. Haya ni mambo matano ambayo ni muhimu sana kuyafanya kabla ya kufanya sex. Hapo utakuwa umejifunza kitu hapa. Ni mambo matano, yako mengi sana ya kufanya, lakini nimeona nikudadavulie mambo matano ambayo naamini kabisa ni ya msingi na yanapaswa kufanya kabla ya sex. Unaweza ukaweka komenti yako hapo chini kwamba wewe unahisi ni vitu gani vingine ambavyo mtu unapaswa kuvifanya kabla ya sex. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kushare posti zetu hizi ambazo tunaziweka hapa. Unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia Facebook unaweza kulike page yetu tunapatikana kama Rick Media TZ. Pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu nambari 0742447854. Hapo utatupa ushauri, au kama unahitaji ushauri kuhusiana na vipindi vyetu, basi unaweza kutupata kupitia nambari ya simu hiyo. Asante sana.